According to me, I just want to appreciate you brothers for coming. I've been in a pain for almost now is one week and some days, which you have done a good job to come and see me. Will you allow me to speak in Kiswahili, please?
Yeah.
So venye ilikuwa ni Thursday, tulipatana na my brothers on Wednesday. Ilikuwa Wednesday.
Yeah, it was on
Saa 12, and they told me that, brother, nataka nikupatie kitu kidogo because we know where you came from. Najua si kuzuri. Wakanitumia 1000, nikasema asante kwa hata nilikuwa nimetoka town mguu nikikuja mtaa. Hapa ni kwa babangu. So venye nilikuja mtaa niliwaambia kesho nataka nifike huko JKIA kureceive Riggy G. So mi kutoka hapa nilitoka hapa kwenda kureceive Riggy G. Doesn't mean that I support Riggy G. You know, kuna huyu msanii anajiita Gaucho akiingia kwa live ya watu ama even my life yangu is talking about Kikuyu did that, Kikuyu did this. So mimi kama venye tumekuwa kwa one tribe one nation, sisi unajua tu hatunanga kitu inaitwa ukabila. So that's why I called myself Mwangi, but I'm Emmanuel Oma from Siaya. But niliamua nijiite Mwangi because hii inchi si ya Kikuyu, hii inchi si ya Mjaluo, hii inchi ni ya sisi Ni ya sisi.
Five tribe. One nation. One tribe.
Hii inchi ni ya sisi wote, si ndio?
Yeah.
So mimi hata nikitoka kwenda kureceive that guy, unaweza kuwa a time labda you are idle useme leo because although ilikuwa ishapangwa Riggy G anakuja, but nilisema tu let me, hata nilienda late saa 6 kama hata I think watu walikuwa washaingia hata ndani huko. So mi kufika pale like nilitoka tu venye natokanga tu simple cause I don't, sina security, you see where I stay. So you can't tell me that labda security nitamtoa wapi pesa ya kumlipa. So mi venye mi hutembea tu solo. I went at JKIA hiyo saa 6 around. So kufika hapo kwa gate nikapata warehouse security and they told me that wewe kwanza nipate makarau nikawapata nikapita. So kupita tu kidogo next nipate hao security wa kusearch ndio you pass that gate to ingie JKIA. I had people calling me Gotham go there. So you know mimi nikajua we are together behind huko nyuma nimesikia watu wa nduthi. So nikasema siwezi ingia, let me go say hi to my people wasione ni kama niko na madharau. See, I came back to say hi. So hiyo kurudi ndio nilijipata hivi venye niko. So hiyo side yote hizo huku nikapata niko hapo inaitwaje, Syokimau.
Syokimau. Yeah.
Syokimau nilikuwa nimekuja kureceive na ni kama nimepigwa na watu na sijui cause sikuwa na kiatu, sikuwa na simu, everything ilikuwa imechukuliwa. So kwa akili yangu ile namba nilikuwa nimeishika ni namba ya kazini yangu because mi sina wazazi by the way, so huyu ni brother babangu. So nikampigia kazini yangu nikaambia just tell ambia fadhe niko hosi huku Syokimau na sasa sina anything, kama anaweza kuja afanye nini akuje. My father I think alikuwa busy, ikaenda nikapigia makazi, but sijui venye walipiga simu mpaka wakapatikana makazini zangu wote, then they called them. So ni venye sasa ilikuwa inaelekea late hours, masaa 1 hivi, huyu mtu wa nduthi tu akanichukua tu cause madaktari pia sasa pesa hakuna. Wakaniambia what we are going to do kijana, tunaenda tu kukurelease uende because hatuna otherwise. Hawa watu wako wanashika simu lakini hawafiki. So mi si nimetoka, wakanibeba tu na nduthi bila kiatu hivyo, nikakuja hapa nikawekwa hapo kwa bed na kazini yangu nikalala. So you know hawakuwa wanajua nini inaendelea. So kwa TikTok huko mausiku usiku ndo wananiambia Oma, Oma uko na shida. Sasa mimi nikashindwa hata venye nita explain, nikanyamaza tu, then I slept. Kesho yake asubuhi wakakuja sasa wote wakasema, ai, mbona uongei, uko sawa? Wakaamua nichukua nipeleke hosi, nikapelekwa hapo Shofco, kulikuwa na check up ya mwili nini. Hao watu wa Shofco wakasema huyu kijana ako na shida kwa mbavu, huyu lazima tumpeleke afanyiwe nini, x-ray. Nikatoka hapo nikaenda nikapelekwa hapo Mbagathi, kapigwa x-ray ya kwanza, I think ziko huko kwa nyumba. Kapigwa x-ray ya kwanza, Haionyeshi. Ya pili wakaniambia kuna venye mbavu zime wali affect, I don't know ni kama ni kudungwa, lakini kuna two holes both sides mbili. Sasa ni kama nilikuwa najaribu kuchimbuliwa nizimie, but Mwenyezi Mungu bado alikuwa na mimi, hakuwa anataka nikufe leo. So kupata hiyo mbavu ndio nilifanyiwa x-ray ya pili, nikafanyiwa hiyo usafi. Ya kwanza ilishatolewa, hii ni ya pili, but I'm just still, kuna dawa pia napakapaka napanguza, so I'm just waiting siku nitasikia poa, I'll just come back. I'll just come back, but mimi nasema ni one tribe one nation, na hiyo ndio msimamo yangu. Now I've seen even wakati nilikuwa nakimbia kimbia huku nikisema one term nini, I've got myself in knowing those people who loves me and those people who hate me, whether wako kwa Kumi Bila Break, one term, whatever, but all of us, all of us, hii Kenya ni ya sisi wote, na sisi kama vijana wote, I can tell you, hao wenye walitumika kunigonga, they know themselves. Gaucho know them, Omosh wana pia nawajua, cause hata nilisikia the other time akijigamba TikTok anasema bro, and I marked the guy cause alikuwa na spect and I know the guy. So nilisikia akijigamba ati yo, sisi tunatumikia serikali, wewe hakuna kitu unaweza tuambia, we godha, we kitu imebaki ni kukuua. But I say kama mnataka kuniua hiyo siku, kama mlishindwa kuniua mtaniua. Gaucho nilisikia jana amekuja hapa amejigamba ati yeye hakuwa anajua, hata ameshangaa kama hii kitu ilikuwa ukweli, kumbe alikuwa nadhani kipindi. Mimi nikamwambia well, yeye venye ameongea ashafanya nini, ashaongea yake. Matanga ni poa kwa wenyewe, wacha ifike kwako, ndio huwezi weka jokes mbele. So mimi vijana, hata mi sasa kuna kitu nimelearn by 2027, Tusiangalie wazee. Hao wazee washatuongoza ya kutosha, na hata pia sisi tuko na time, hii ndio sasa time yetu ambayo pia sisi tunafaa tuongoze hii nchi kama Wakenya wazalendo. Us as youth tusipewe hizi mamia mbili, we go tuharibu vitu za watu, tuvunje maduka za watu, we do nothing, tupige wenzetu, tupore watu simu. Cause hata hiyo time before niingie JKIA, kuna madem kama wasita walikuwa wanalia hapo, nauliza nini, simu zimeenda. Mimi hata sijui nitatoa wapi fare. So mi unajua niliassume tu nikaingia cause nilikuwa najua labda mimi venye naingia under the security, sijui kama pia mimi nitavamiwa ama sitavamiwa. Mimi nikaingia tu. So what I can just tell vijana, tafadhali 2027 tusiongoje kusema ati tunaogopa kukaa hii kiti ya president, kwani kuikaa ni dakika ngapi as youth? And we know ourselves we are fighting for what we want. We want the right of people in this government. Hatutaki ile government ya corruption. Hutaki kujua hii, hutaki kujua ile. Tukisema hii, wewe unaleta makarao wanatupiga matear gas. Tunataka ile nchi ambayo mtu akiongea anasikika, awe ni msichana awe ni kijana. And this is the government that we are going tukiwa kwa one tribe, Kwa one tribe, Na hii ndio peke yake ambayo inaenda kutukomboza 2027, itatutoa kwa mashida na hizi issue za maandamano.
One nation. One nation.
I don't think kama kutakuwa na maandamano tena kama one tribe one nation watakuwa wamekalia pale kiti cha president.
Viva Ngotha, viva!
Viva! So kwa wale wamekuja, I can see my brother, kiongozi wetu, huyu ndio father, huyu ndio kiongozi na tumpatie nguvu kabisa guys. I'm just requesting Kenya mzima, this guy is a gentleman. And the other brother of mine, where are you? This one and there's a Luo one, Baba. This one also, this is my friend also. Hawa sema nzee wamesimama na mimi and they still standing with me. Waliniambia brother, huko mahali unaenda huku huku, wacha ujinga. It is your time now, you supposed to settle. Wacha story ya kufuata fuata politician. Sasa saa hii now I'm learning things that ningewasikiza mapema before I mess, I could be somewhere. But my mistake imekuja mapema sana na sijakufa. I know nitarekebisha.
Kabisa.
Thank you.
So, Vibe Tribe, One nation.
One nation. One tribe.
So, my name is Francis Awino. Of course, I'm the leader, Vibe Tribe. And today, it's all bad with us this afternoon. And I do remember before Ngotha, the day before what happened, we were with him and we told him one thing. This country belongs to all of us. Now the only thing that is remaining ni sisi kama youth tujiamini, tuchukue uongozi ndio tuweze kuelekeza Kenya mzima ile path yenye inafaa kupita. And we are the only people who can, wenye wanaweza komboa hii nchi. Lakini yeye akasema acha aende alaki Gachagua, tutapatana tuendelee Kama wana Vibe Tribe. So we are saying this, we youth, we are one family. And that's why we give everyone freedom to do whatever you want, as long as unaamini mahali unaenda ni pazuri. We are honestly sorry to Ngotha wa Ngotha, and at the same time I'm appealing to government, cause tumesikia zile majina zenye zimetajwa ni majina za watu wenye wanajifanya serikali ni yao, na wanajifanya hii nchi ni yao, na wanajifanya hao ndio wanaweza control serikali venye wanataka, na ndio maana wanasema serikali ni yetu, tunaweza fanya kitu yoyote. We are telling you, we are all humans. Hakuna mtu mwenye huwa na serve lesser God, and that's why, simply because Ngotha wa Mongotha still believe in God, ako alive leo. Na sisi tunawaambia hivi, the path to the third liberation of this nation is real. I'm appealing to any youth who has not joined this movement, tukuje tushikane so that we can have one cause of liberating this nation. We just want social and economic justice so that mumesikia Ngotha akisema alibadilishwa hospitali kwa sababu ya kukosa pesa. It is very sad because Article 43 of the Constitution 2010 give us a right to health. We need a country that you can access health system regardless of your age, regardless of your race, regardless of your tribe.
Very true.
Vibe Tribe, One nation, So it is very simple.
One nation. one tribe.
We are not hungry of power. What we need is a government and a country that is conducive for all of us. We are appealing to our parents. Kindly support us in this cause so that we can have a better country that our kids will enjoy living in. And I'm telling you, people who are running this government right now, you have failed us a million times. Ukienda pande hii, malalamiko. Ukiangalia nyuma, malalamika. Ukiangalia mbele, malalamiko. We have sat down, we have a blueprint which will liberate this nation economically and in all sectors, and a blueprint that will solve the problem we are facing in this nation like 80%. And that's why we are double sure that if we are given hii uongozi hata leo, within 3 months, the people of this nation will feel that we were never hungry of power, but we wanted wellness for the people of this nation as a whole. Vibe Tribe, One nation, Nikirudi kwa ndugu yetu Ngotha wa Mgothe, I'm telling you, we are with you.
One nation. one tribe.
Tumepitia kwa maduka tukakuja na shopping, na at the same time anything you need, we shall handle it. I'm appealing to other youth. Mmezoea kutumika na wanasiasa. Nawaomba, have some little faith, have hope with whatever we are doing. We are heading to the right direction and we will save this nation at large. May God bless this nation. May God bless all of you. Na nawapenda wote. Vibe Tribe, One nation,
One nation. one tribe. Thank you very much. Thank you.